Mwisho ulikuwepo, upo, utazidi kuwepo. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nanyosha mikono hii kutakasa chakula hiki na chakula kinachoandaliwa kiwe mwili na damu ya Kristo maka msalabani. Tunapokwenda kula na kunywa, Mungu, pawepo umoja, amani na furaha. Kila mtu asikie moyo kuchangamka, moyo wa furaha, usipo na huzuni wa kusononeka, kwa kuwa wewe Mungu upenda kila anayetenda katika roho na katika kweli. Kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Mungu awabariki sana.
Tushangilie, keki inakatwa kwa ajili ya kusherekea mwaka mmoja wa kanisa la Mtume Paulo tawi la Sengerema. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Vigelegele wana wa Mungu, vigelegele sana.
Mama na baba wanalishana keki kabisa, watoto tupige makofi na vigelegele. Amina, amina. Na ukiona mtu wa Mungu unalisha keki, mtu asogee pembeni, anatamani tena uongeze ya pili, lakini kwa sababu ya muda tunalishana keki moja moja. Amina. Tuwapigie makofi mengi sana. Mlishe mama. Asante kabisa. Karibu mgeni, mtume wa Mungu. Mama, tunaomba ili kamera ionekane vizuri. Simama kwa asante. Amina. Tunaendelea, baba anaendelea kualisha keki. Sisi huku tujiandae tu kwa ajili ile keki wanavyolishana, sisi ni kusubiria tu akimeza na sisi tunameza mate, au unasemaje? Sisi tunashushia na mate, afu baadaye pendo ya mwaka mmoja wa kanisa la Mtume Paulo Sengerema. Amina.
Vigelegele vingi na makofi kwa utukufu wa Mungu.
Kudansi kidogo. Unamshika mkono jirani yako unamwambia tucheze kwa pamoja.
Baluka moto na nga, baluka na liwa, bamekoma na suka, bamema seko makambo.
Wow, makofi ya kutosha.
Lisolo oyo yanga ekoma mosala na kati ya lisanga na bandako na ngai.
Wow, makofi ya kutosha.
Kofingafinga nga, kotongotongo nga, kotenatena nga, epesanga bomoi.
Tunaomba wazee pale kwa mchungaji Kadila wawekee wageni wetu.
Naboma moto te, nabeta moto te, nasimbakisi te, po te nazwa bomengo.
Asante, asante. Twenda kugonga cheers tafadhali, tuwashangilie makofi mengi. Gonga na jirani yako, gonga na jirani yako. Mchungaji pale Kadina, mnyoshe mama.
Asante sana. Basi baada ya zoezi hilo zuri kabisa, ni ishara ya kutakiana afya njema, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu baraka zote tunapoendelea na mwaka mwingine na mwingine na mwingine tena katika huduma ya kanisa la Mtume Paulo Tanzania tawi la Sengerema na hata Mwanza. Niombe sasa kukaribisha wageni wetu hawa Watatamka, alafu baada ya hapo ni mwanzo mzuri kabisa wa harambee yetu. Baba amesema haitakuwa ya muda mrefu, kwa hiyo tuendelee kufurahi pamoja. Karibu sana kama mwakilishi wa mgeni wetu, utajitambulisha kwa jina la mwakilishi alafu tunaendelea.
Imanueli, asante sana. Jina langu naitwa Joseph Gobeko. Nimesimama hapa nikimwakilisha kama alivyosema baba mchungaji, rafiki yake kipenzi kabisa. Hata yeye wakati ananiambia kuja kujumuika pamoja, nilikuwa kwenye kikao cha shule, aliniambia mengi sana. Ni kweli hawa ni marafiki waliopendana. Lakini amesema wakati ule tulikuwa tunasukuma injili ya siasa, leo anasukuma injili ya Mungu aliye hai. Hongera baba. Lakini na yeye anasema pamoja na kusukuma injili ya siasa, Mungu anamjua na kazi hiyo Mungu ndiye anayempa. Na akasema baba mchungaji, uzidi kumuombea, umuombee sana katika majukumu yake yeye na familia yake, na kimsingi yuko pamoja na wewe katika roho. Amesema hivyo. Lakini pia ameniambia kwa sababu jukumu la leo hapa, hata yeye nadhani hapa pengine alizungumza naye, kwa sababu ni swala ambalo linatakiwa sakafu hapa. Basi hata kupitia mimi kama alivyotuma, atachangia mifuko 10 ya simenti. Na hivyo kwa sababu baba yuko hapa kwa mawasiliano ya karibu, nadhani kesho watafanya mawasiliano na katibu wa rafiki yake kwa maana ya kweli kuichukua hiyo mifuko na kuweza kuifikisha hapa. Atapata utaratibu huo. Imanueli, asante sana, Mungu awabariki sana.
Emanueli, ndugu waumini wenzangu, niliyesimama hapa, jina langu mchungaji alilitaja, lakini sio dhambi nikilirudia, si ndio mchungaji? Naitwa Samuel Magodi, niko hapa hapa Ibisabageni Sengerema. Mchungaji Kadenda tumekuwa pamoja kwenye siasa na mimi bado naendelea, na kwa uzito wa jambo hili, hata leo nilikuwa kwenye swala la siasa, nimetoka kwenye kikao, Mheshimiwa Ngereja akaniambia ni vyema nifike hapa kwa ajili ya kumwakilisha. Unajua mchungaji Kadenda, unafahamu hata kwenye siasa kuna wachungaji. Niko nyumbani nalima matikiti, lakini wanazidi kunikumbuka. Lakini baba mchungaji akatiwa moyo na barua ya Paulo kwa Ibrania 13 na mstari wa 7. Nitanukuu kwa kifupi sana. Maandiko yanasema, wakumbukeni viongozi wale waliowaongoza vizuri, igeni imani yao. Kwa hiyo mstari huu ulimtia moyo na kuona kwamba yawezekana katika kipindi ambacho nimekuwa katika utumishi, wapo wanaokumbuka yale ambayo nilitenda mema kwao. Nachangia mifuko 10 ya simenti.
Makofi mengi sana.
Niliyesimama mbele yenu kwa jina naitwa Rugega Festo Petro Rugega, mwenyeji wa Sengerema, na hapa nimesimama kumwakilisha William Mganga Ngereja ambaye amewahi kuwa mbunge wa jimbo hili. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kutupa uhai hadi siku ya leo. Lakini pamoja na kutupa uhai, ametupa kibali cha kuweza kufika hapa. Naendelea kumshukuru Mungu kwa sababu tunajua wote wazo hili la harambee lilianza kwa mtu mmoja. Pia napenda kuwaletea salamu zake, anawashukuruni sana kwa kumkumbuka. Anashangaa inakuwaje yeye anakumbukwa, yeye yuko Dar es Salaam na mnamkumbuka hapa. Lakini hicho kama nilivyotangulia kusema mwenzangu kwamba yawezekana kuna kitu ambacho naweza kukikumbuka. Emanueli, nipende kusema tu kwamba nimeguswa sana kwanza na kauli mbiu ya kanisa hili. Wanasema Yesu kwanza,
Dini baadaye.
Yesu kwanza.
Dini baadaye.
Mimi ni mratibu wa William Nganga Ngeleja kwa hapa Sengerema, na kwa siku tunapokea mialiko miwili au mitatu, kwa maana ya kwamba kwa mwezi ni mialiko zaidi ya 60. Lakini katika mialiko hiyo zaidi ya 60 ni ya makanisa mbalimbali, na kwa sababu yeye anaamini kwamba Yesu kwanza, dini baadaye, yeye akiwa ni muumini wa kanisa la AIC, tunatumwa kwenda kila kanisa. Hii inaonyesha wazi kwamba hata Ngeleja yeye anaamini kwamba Yesu kwanza, Yesu kwanza. Nimeshukuru sana kuisikia kauli mbiu hiyo, lakini vile vile kuna wimbo hapa nao umenigusa sana. Ukiangalia hapa hili jengo pamoja na kusakafia, unaweza kuona ni shida kubwa sana, lakini kuna wimbo wa upendo umesema kwamba unapompelekea Mungu maombi usiangalie ukubwa wa nini, usiangalie ukubwa wa nini. Ninaamini kabisa kwamba hili jambo kwa Mungu linawezekana. Mheshimiwa William Nganga Ngeleja ametutuma akiwa ametupa kila mtu na mzigo wake. Hivi alikuwa amezingatia maandiko matakatifu katika Hagai. Alipopata barua hii akapanda milimani akaenda kukata miti, na hiyo miti akaona kwamba akimtuma mmoja tu itamwelemea. Mwenzangu akapewa mifuko 10 na wa pili mifuko 10, na mimi nikapewa mifuko 10 hiyo hiyo ambayo ni ya thamani ya shilingi 230,000.
Makofi wana wa Mungu, tumshangilie Mungu aliye hai.
Majina yangu ninaitwa Filipo Maganiko. Kama ambavyo mchungaji alitambulisha, mimi ni rafiki yake wa karibu sana, lakini pia ni jirani yake mahali hapa tulipo. Kwa hiyo kwenye maadhimisho haya ya kufunga mwaka mmoja tangu kazi ya Mungu imesimikwa mahali hapa, akasema hapana, na jirani yangu inabidi tushirikiane naye, na mimi nikasema lazima niache mambo mengine ili nikaungane na kanisa la Mungu na familia ya mtumishi wa Mungu, tufurahi pamoja wanapoazimisha mwaka mmoja kwa kazi hii, tumtukuze Mungu kwa pamoja. Lakini pia akasema tutakuwa na shughuli hii ambayo inaendelea. Kwa niaba ya familia yangu mimi niombe tutachangia 50,000.
Ongeza makofi kwa utukufu wa Mungu.
Petro Ukumbi. Wengine wanaweza kujiuliza liko wapi hili Mtakatifu Petro Ukumbi. Kadinda ni shemeji yangu, lakini pia tunajuana kwenye imani. Nimefurahi tena kurudi mahali hapa kwa sababu mwaka jana pia nilikuwa hapa. Aliponipigia tu nikasema haijalishi itakuwa nimebanana, lakini kwako lazima nije. Pamoja na yote hayo, nimwachie usukani mwenzangu, ana chochote. Mchungaji, karibu.
Karibu.
Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
Tumshangilie Mungu kwanza kwa makofi na vigelegele. Wangapi wanakumbuka? Kama unakumbuka mshangilie Yesu tena kwa makofi. Kanisa la Mtume Paulo likiongozwa na Daktari Wilbard Mpapi, nawapenda sana. Nimefurahi tena kuwepo mahali hapa katika siku hii ya leo. Kwa wale wengine ambao wameniona mara ya kwanza wasionifahamu, kwa majina naitwa Mchungaji Robert Kasiani Mayombya Ngeke. Ndugu zangu, nipende tu kusema machache. Tumefurahi sana kukaribishwa mahali hapa na Mchungaji Kadinda. Tumekuwepo naye kwenye safari hii, kama alivyoelezea mchungaji, kila mmoja ana historia yake kwenye maisha. Lakini itazame historia yako unavyoenda mbele, yasijirudie uliyoyafanya nyuma.
Kila kunapoitwa leo kwenye maisha yako, yasijirudie yale uliyoyafanya jana. Niseme tu kwamba sisi kama kanisa la Mtakatifu Petro Bukumbi tutachangia mifuko miwili ya simenti tarehe 10 mwezi wa 9.
Makofi wana wa Mungu, makofi sana. Nasi.
Emmanuel Kanisa.
Mungu pamoja nasi.
Kwa majina naitwa Evans Sauriani, lakini mwakilishi wa Yanga Makaga, mwenyekiti wa madiwani Sengerema. Ingekuwa jiji ni meya huyu. Pia ni mmiliki wa Kamanga Feri. Yeye kwa sababu anawapenda sana wana Sengerema na watu wa Mtume Paulo, yeye kanipigia simu mwenyewe, alikuwa afike lakini sasa hizi kuna full cancel inaendelea hapo na atakuja, ila akaniambia yeye anaanzia kutuchangia shilingi 500,000. Wakati tunaendelea na issue, nafikiri atafika sio muda mrefu, atamkabidhi baba yetu shilingi 500,000. Na mimi kwa nafasi hiyo nikasema na mimi nipitie humo humo, na mimi napenda baraka pia, na mimi siendi mbali sana, ninatoa, siahidi, ninatoa shilingi 50,000.
Karibu sana. Makofi sana, makofi mengi sana. Asante.
Naitwa Teresia Martin Mbaya. Kwa hiyo na mchango wangu mdogo natoa 20,000.
Tumshangilie, tumpigie makofi. Karibu, sogea mbele.
Unavuta mdomo, basi mshangilie Mungu sikia. Mshangilie Mungu. Na wewe kama mshangilie Mungu jamani. Mwalimu, nitaongea na mwalimu. Sina nani amsema mwalimu hapa. Shule nzuri ndio wanafunzi wanapofaulu. Mwalimu mzuri sana anayepokea rushwa ni yule anayesikia wanafunzi wangu wamepiga wanu ngapi ngapi, anasema huyo ni mwana, nasikia shule yangu ni iko sawa. Kweli sio kweli?
Kweli kweli kweli.
Sasa mimi nikiona waliokujaga hawana viatu, hawana viatu, wanalala barabara,
Wanalala barabarani
hawalishaharibika. Leo anasema 20, 50.
kabisa.
Nasema Yesu ni mwalimu mkuu. Leo wewe angalia kila mji. Sasa hawa na wengine wote wanaofuatana hawa na wewe simama huko. Hawa geuka nyuma mwalimu, angalia wewe. Hawa ndio wale walevi wa kulala barabarani. Sio walevi wa pombe yule juu wanasema wa kulala kwenye mtaro. Mama, kweli sio kweli? Huyu ndiye alikuwa akasema analia, mama analala sokoni ashaharibika. Wale sio teja, yani mtu akulala barabarani pala ajui anauza matunda, yani ajitambui. Alikuwa anatapika vitu vya maajabu. Sio huyu tu. Hata huyu mama aliyetoka hapa, wewe simama. Nakupa mfano ili uelewe kazi yetu, kwa nini watu wanaongezeka. Wanasema tuli Freemason, no, watu wanakombolewa. Watu wana huyu mama aliyetoka hapa aliyesimama, ni kweli yani hii ndio suruali. Ametoa 10,000, anatoa 10 nyingine baadaye. Yuko hapa. Huyu makofi kwa mama yangu naye. Wote hawa. Na angalia Mungu alivyo anatufundisha. Wamekuja wamefuatana wao, lakini kila mtu atakuja kwa kesi. Wote tunatuona humu, na mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa mzee wa hili. Uliza kina Nderema. Kama tuangapepeta ngwasuma unitangani. Vila uko njoi. Dr. na Bijek. Mimi tako hoja anakuja kwa waziri, mimi namdai 10,000 yangu. Muulize. Mimi si tu mapacha wawili. Pacha moja tuko wote immigration. Doto. Huyo wa hapa kwenu ndio tunakuja kunywa wote. Kwa hiyo hata anakuja kuwa waziri na nini, ni kampani yangu wote walevi wenzangu na tuko pamoja hapa. Kwa hiyo hawa wote, huyo ndio mke wake. Lakini nasikia juzi ameshatangaza kwamba amenunua, umejenga amenunua kiwanja. Sasa
Nimejenga mtume.
washajenga na nyumba kwa muda Mungu aliyofungua. Kwa hiyo na wewe muujiza wako unakuja bwana, unavuta mdomo nini? Mungu anatenda kila wakati. Mungu anatenda kila dakika. Mungu achelewa hawai. Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Waebrania 8:10. Angalia Waebrania 13 mstari wa 8. 3:13 mstari wa ngapi? Wa 8. Anasema yule yule jana, leo na hata alitenda, anatenda, atazidi kutenda. Waebrania 13 mstari wa 8 anasema ni yule yule jana hata mimi. Kwa hiyo aliyetenda na Elia Ndiye alitenda na Elisha, ndiye alitenda na Musa, ndiye alitenda na Mtume Paulo na Yakobo. Leo anatenda na wewe. Kesho kutwa anatenda na wengine. Yesu hajafa. Hakuna mstari mchungaji kwenye Biblia anaosema bye bye. Anasema nitakuwa nanyi mpaka utimilifu wa dahari. Mungu awabariki. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Wa kanisa hili naitwa Elipendo Mguli, ni muuguzi, na kwa leo nachangia 20,000.
Karibu sana mama kwenye kanisa letu, karibu Mwanza pia kuna kanisa la Mtume Paulo ndo makao makuu. Karibu mzee wangu.
Emmanuel Kanisa. Mimi kwa jina naitwa Mesha Kishilinde. Nitachangia 30,000 kwenye lipa namba ya kanisa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu ya Sengerema.
Lipa namba. Amina. Asante mzee Shilinde. Pita pale kwa katibu.
Tulia, tulia. Zote hii sahihi. Wote hao ni wazee wa girasi waliokombolewa na Yesu. Wote. Huyu alikuwa toka mwaka gani unakunywa? Ulikuwa ulianza mwaka gani?
90.
90. Sio mlevi huyu, wale walevi wa kushinda barabarani na leo kipara kinawaka. Ana mji wake. Yesu oye! Mbunge wa serikali ya mbinguni wa kuteuliwa Yesu Kristo wa Nazareti oye! Apite! Apite mbunge!
Apite.
Ni wapi?
Tupe baba.
Amka, amka, amka. Amna vya nini vya tulia kwa hela nyinyi.
Tusimame.
Simama. Si mimi sikilize. Mtanisamehe. Nilikuwa askari wa mwili, leo bado askari wa kiroho. Kwa hiyo kama polisi wako pale, mtanisamehe. Jamani, mnanijua wanangu si kweli sio kweli? Sasa sikiliza, inama kidogo hivi. Wapi iko wapi? Wapi? Nenda kwenye mitambo. Mimi napenda ina furaha nimeshaiona. Wewe unajua? Inama, inama. Sema, tulia, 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 tulia. Sema, sema, mwenyekiti.
Tulia kwanza.
Inama, inama. Msindikize mama yenu, msindikize mama yenu. Msindikize mama yenu. Ole Mungu wa Mungu. Ole Mungu wa Mungu. Njoo, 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 njoo. Msindikize mama yenu, mwenyekiti wenu, mwenyekiti wenu. Makofi, makofi. Basi, basi, basi.
Piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Mungu.
Wanasema hivi, waitwao ni wengi, wateule ni wachache.
Wachache.
Nimeona wengi. Mimi narudia furaha yangu ni mama, mimi nilikuwa nataka tu kwaya zako zikupokee, nenda ukajikalie. Mimi nimeona mwenyekiti wa kwaya zote Tanzania nzima, hasa Mtume Paulo. Imani nataka nikao saa hizi, si ndio? Kakimbiza gari kwa kwaya zake. Mmefurahi, mmechukia. Kwanza ile style yenu ya kupeleka mjacheza vizuri leo. Vua na uniform zangu. Sio mnavyocheza kaka wapi kaka tangulia kaka wapi? Kaka. Sio hamjacheza hivyo. Kuna vitoto vile vidogo hivi. Sio kupeleka, tunairudia. Tunairudia. Kilio changu kiko mikononi mwako tu. Sina basi basi. Sauti zimetoka bana kuona mwenyekiti wenu na maisha. Tuendelee. Katibu kama tango.
Tunaendelea, karibu kwa ajili ya kujitambulisha.
Salvatore Cipriani.
Changia kwenye akaunti ya lipa namba 15,000 nitaituma kesho. Koleta Jackson.
Jina Coleta Jackson.
Kutokea wapi Koleta? Samani, utambulisho wako unyoke kabisa.
Kwa majina naitwa Kuleta Jackson, natokea Geita. Nitachangia shilingi 15,000, nitaituma kesho kwa lipa namba.
Hey, ongera. Haleluya.
Amina.
Mwalimu, mimi nasikia matokeo ya mtihani yanapo 100 100 198 100 90 na mimi sio wachungaji wale, niko hivi hivi hivi.
8.
Na wanangu, amka waka. Mwanza simama, Mwanza, Mwanza. Waumini wa Mwanza simama kwanza. Wa Mwanza simama kwanza. Waumini wa Mwanza tu. Tupe fedha kwanza. Yuko Mwanza. Oh. Na nyie Sengerema mko bwana. Basi basi basi. Muda umetuacha. Muda nikiona mwanangu anakaa tumbo saa hizi. Ni muumini kwa kweli ambaye amesimama toka alipomwona Mungu. Mnajua shida ya katiba anasema tangazi huyu wa wapi anakaa tu hela kwanza hela. Sio Wanyantuzu ni hela. Mnyantuzu yeye akili yake ni anayesimamia Mnyantuzu, anayesimamia Mnyantuzu. Wewe unaweza hela tu. Hela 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 za kwenu. Huyu naye ni muumini wetu jamani, mnakumbuka. Alikuwa anatokea mbali Geita. Mungu ambariki sana.
Amina.
Tuendelee.
Asante, karibu.
Kwa majina naitwa Adelina Kagisa, nimeambatana na binti yangu kutoka Mwanza. Tunachangia ujenzi katika kanisa la Mtume Paulo Sengerema shilingi 20,000.
Makofi wana wa Mungu.
Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
Emmanuel Kanisa.
Mungu pamoja nasi.
Ninaitwa Erika James, ni muumini wa kanisa la Mtume Paulo Mwanza Kiseke A. Nimelipa kwenye lipa namba ya kanisa 100,000.
Makofi, makofi kwa utukufu wa Mungu.
Emmanuel Kanisa.
Mungu pamoja nasi.
Kwa majina naitwa Dometea Lucas, nachangia 10,000.
Makofi, makofi wana wa Mungu.
Emmanuel Kanisa.
Mungu pamoja nasi.
Naitwa Dina Kilasa, muumini wa kanisa la Mtume Paulo Mwanza, nachangia 20,000.
Makofi, makofi wana wa Mungu.
Emmanuel Kanisa.
Mungu pamoja nasi.
Naitwa Yesu Bakuna, hadi natoa 10,000, hadi natoa 40,000.
Bado hujanyosha, una ahadi shilingi 50,000, unatoa 10,000. Amina.
Amina.
Weka majina yako vizuri pale kwa katibu. Tumshangilie Mungu basi kwa wale ambao walikuwa wameshakuja. Kama ndio
Mashamshamu yote.
Neno la Mungu linasema amebarikiwa atoaye kwa moyo na kwa upendo. Maana ni heri kutoa kuliko kupokea, anayetoa ndiye anabarikiwa. Neno la Mungu linasema amebarikiwa atoaye kwa moyo na kwa upendo. Maana ni heri kutoa kuliko kupokea, anayetoa ndiye anabarikiwa. Usilalamike, usilalamike, wewe fanya kazi ya Mungu bila kulalamika. Usinung'unike, usinung'unike, tenda kazi ya Mungu bila manung'uniko. Usilalamike, usilalamike, wewe fanya kazi ya Mungu bila kulalamika.
Asante sana. Naomba msemaji sasa, msemaji aweze kuwasilisha mchango.
Msemaji ambaye ameshikilia kile ambacho mnakuja kukiweka hapa kwa ajili ya ujenzi. Sogea hapa msemaji, mic iko huku. Ehe. Karibu msemaji.
Emmanuel,
Mungu pamoja nasi.
kama wanakwaya wa Jerusalem na Upendo kutoka Kanisa Kuu Kiseke, Mwanza, Tanzania, tumechangishana shilingi 61,000.
Makofi na vigelegele kwa utukufu wa Mungu.
Bado mama mwenyekiti amechukia.
Mwenye kwaya zake mjini.
Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
Emmanuel kanisa.
Mungu pamoja nasi.
Watoto sijawasikia huko nyuma, mmekaa kimya. Emmanuel kanisa. Emmanuel watoto. Vigelegele kwa kina mama. Hongereni sana kwa ibada njema. Wanakwaya wangu nawapenda sana. Nimemaliza kikao saa 11:15 nikakanyaga. Ikabidi niombe kibali darajani ili niwahi.
Kuja kushiriki nanyi. Naongezea shilingi 20,000 katika mchango wenu. Asante.
Wanakwaya wanakuwa na 81 kamili. Makofi sana. Wakati wanarudi na wimbo wao, basi Emmanuel Kwaya kutoka Sengerema wana mchango wao. Twende kazi.
Wanapishana
Wanapishana. Mama mwenye kwaya zake utabaki hapo hapo.
hapo hapo.
Twende kazi studio.
Baba inuka, mama inuka, shughuli ya kuhusu wewe. Baba inuka, mama inuka, shughuli ya kuhusu wewe.
Tunapishana, tunapishana, tunapishana.
Mama yako fanya kazi ya Mungu, bila marupurupu wala kulazimishwa. Mama yako fanya kazi ya Mungu, bila marupurupu wala kulazimishwa. Kama Nehemia alipojenga ukuta wa Yerusalemu.
Asante, asante.
Asante studio. Asante.
Tunaomba mama mlezi, mama, kuna mama mwenyekiti, kuna mama mlezi na mwenyekiti wa kwaya pamoja na kwaya Sengerema. Sogeni pale watoto jamani.
Kuna mwanakwaya mwingine naye anaingia kuomba usajili huyo.
Huyo hapo. Basi msemaji.
Karibu msemaji wa kwaya.
Ndio napendaga watoto ameshachukua pozi lake la picha afu tumemkatisha.
Emmanuel. Emmanuel. Yesu kwanza. Yesu kwanza. Basi Emmanuel Kwaya tumejiandaa kwa mifuko miwili. Amina.
Amen.
Inakwenda hela ya mifuko miwili pale. Pela twende. Asante studio. Asante. Karibu.
Emmanuel wapendwa. Yeah. Mwenyekiti wa kwaya ya Sengerema Emmanuel, nawaongezea mfuko mmoja.
Nakuwa mifuko mitatu.
Asante, asante. Unajua MC, unajua mwenyekiti aliyoitoa saizi sauti hajatoa sana, unajua? Wanakwaya kama vile basi afurahie, mimi nitakuja niongezee pale.
Anaumia.
Hebu afurahie, ongee kwa sauti kidogo.
Emmanuel kanisa.
Mungu pamoja nasi.
Emmanuel wanakwaya Sengerema.
Mungu pamoja nasi.
Katibu ananitania, najua nimechoka. Nawaongezea wanakwaya wangu wa Sengerema mfuko mmoja wa simenti.
Makofi mengi sana kwa mwenyekiti wa kwaya.
Basi na mimi naomba niongezee wanakwaya wa Sengerema.
Unaongezea nini?
Ameanza
Umeanza wewe. Wewe sema tu unaongezea nini?
unaweza kukuta naongeza zaidi, sio na 10,000 anaweza kupiga nyingi.
Haya.
Amina.
Mwasibu anaongezea wanakwaya wa Sengerema 20,000 na kuwa pale kwenye mifuko yao inakuwa 61,000.
Kwa sababu ni kikubwa ni kuongeza, na mimi naomba niongeze pale ambapo wenzangu wameongeza. Kamata hizi chenje za kutosha. Naomba mnipigie makofi tafadhali. Amina.
Samahani kaka, mfuko mmoja ni shilingi ngapi?
23.
Mfuko mmoja ni 23,000.
Pale nimetoa shilingi ngapi?
Umetoa 3,000.
Basi naomba nitoe 20,000 nyingine.
Hapo sawa, hapo sawa. Jamani, makofi. Katibu msaidizi anaongezea pale. Twende.
Asante. Chukua ya mama mwenyekiti.
Namna hiyo
Na asante kabisa
inakuwa mifuko minne ya wanakwaya wa Sengerema.
ya wanakwaya wa Sengerema.
Mingapi? Minne.
Mimi
Wewe umetoa miwili, wewe ukaongezea mmoja, mwenyekiti mmoja, mifuko minne ya simenti na mitano.
na huyu mmoja alitoa 20,000.
Makofi mengi kwao.
Ngoja kwanza, ngoja. Mbona hapo MC unaenda kwa hasira mitano? Kwani kuna jambo gani ukisema sita ukaweka wa kwako?
Ni msisitizo.
Aha. Hapo hapo.
Asante. Unajua kila mtu huwa na ndugu yake. Wewe uliyeshangilia njoo niongezee. Mimi natoa shilingi 10,000, yeye ataniongezea 13,000.
Amina.
Mfuko mmoja wa simenti.
Amen.
Nisaidie.
Cheza watoto. Asante. Unajua MC, hawa watoto wanachofurahia uwepo wa baba yetu hapa na mama ni kwamba kuanzia wiki ijayo watacheza na hizi jezi hazitachafuka kwa sababu watakuwa kwenye floor.
Ndio.
Ndio maana wana furaha.
Ni kweli.
Ongezeni makofi kwa ndugu yetu, ongezeni makofi kwa MC.
Ni kweli. Asante, asante. Mimi nataka nijue kama ile hela niliomba kule Kamilika ili mifuko isiwe na ujanja ujanja.
Mpe kwanza aweke ile 10,000 ile ndo hivyo.
Imekuja 8,000. 8,000. Ah, ngoja, si 8,000. Mfuko mmoja kutoka kwa MC, si ndio? Lakini hela yake iliyotoka ni 8,000. Ina maana inayopungua pale ni 15,000. Nikiweka tu mic chini naingia kwenye gari yangu natoa hela. Hela ipo, Yesu ananipa.
Amna kishikara cha samahani.
Basi hiyo ni pochi ya mwenyekiti, angalia amekuja.
Basi amenishinda.
Usiharibu.
Ya Mungu mengi.
Ni hivyo.
Haya.
Lakini ngoja nikwambie, wakati wanatoka hapa, tulivyofika hapa, Mtume wa Mungu, kuna kwaya ya watoto hapa.
Ndio.
Wametupa wimbo mmoja mzuri sana.
Sana.
Jamani, nasema uongo?
Kweli.
Kwaya ya watoto Sengerema mpo? Hebu nyosheni mikono baba waone namna hiyo. Na walikuja wamevaa sare hii, hebu sogea mbele. Hii ndio t-shirt iliyovaliwa na watoto. Sasa cha ajabu, si wanaimba kwaya hii?
So
Nilipofika saa ya watoto wakaenda wakabadilisha wakavaa hizi. Ghafla nikaita kwaya wakubwa, wakachukua zile wakatinga juu yake.
juu yake.
Yaani walikuwa amazing sana. Sasa mimi kama MC, kwa wimbo walionifurahisha, kwani watoto mmejiandaa, mna mfuko hata mmoja wa simenti? Hamna. Basi mimi naomba uandikwe mfuko wa watoto, mifuko miwili kutoka kwa MC kwa ajili ya kwaya ya watoto wa Sengerema. Namna hiyo. Asante. Sasa tupishane wakati tuna
Asante. Watoto, unajua ni mama, mkae karibu karibu. Unajua mama ana matunda mengi. Akiwa anaongea anataka joto watoto. Asante. Karibu mama.
Emmanuel wana wa Mungu. Emmanuel kanisa la Mtume Paulo Sengerema. Nafurahi kuwa pamoja na nyie. Mimi ninachangia kwa watoto mifuko mitatu ya simenti, lakini pia ninatoa ofa ya wimbo mmoja, watafute mwalimu wa kuwatungia, nitawalipia.
Amina. Asante mama. Asante mama.
makofi, makofi, makofi.
MC Bala, nikwambie kitu kimoja kizuri sana ambacho hujawahi kukiona na wala hujawahi kukisikia.
Niambie.
Yawezekana kuna watu kule wanaumia mioyo sana, kwa nini sisi watoto wetu tunataka tuwatolee nini, wanatubagua. Sisi tunawaruhusu au unasemaje ndugu yangu?
Karibuni sana, wakati ni sasa. Sasa tuwaruhusu wanakwaya warudi.
Labda anatamani waone hapa hapa anachanga afa anaenda zake.
Karibuni sana. Karibuni, karibuni, dakika tatu tu, dakika tatu.
Chochote ulicho nacho kwa ajili ya watoto wetu.
Labda kule mtakapokuwa mnakabizana nyie kama nyie, keshi ni ngapi na ahadi ni ngapi? Kwa sababu kuna walioahidi. Sio kusema keshi 900,000 na kumbe kuna mtu amesema nimetoa 10,000 keshi, nimebakiza hiki. Keshi ambayo ipo mkononi.
Ndiyo mtu wa Mungu, keshi ambayo iko mkononi hadi sasa ni shilingi 942,300.
Ndio. Oh. Aha.
Hiyo ni pesa keshi ambayo ipo sasa hivi
Alafu hebu mjiangalie mnavyolingana. Hebu mgeuke mwangalie mwenzako, mwambie hela imetoka wapi? Mjifunze injili ya kumtegemea Mungu. 900,000?
942,300, lakini pia tumepokea hapa shilingi 3,000 sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni 945,300, na kwenye lipa kuna shilingi 260,000.
Aha.
Kwa hiyo ukichukua pesa ya kwenye lipa 260,000 pamoja na keshi 945,300 unapata jumla shilingi 1,205,000
Ndio. Haleluya.
na mifuko 42 ya sementi.
Sasa aliye 500,000 mmeshaipata.
Hiyo bado ipo kwenye ahadi, ndio maana hatukisoma ahadi kwa sababu tunataka tujumlishe.
Tupe ahadi na zenyewe
Sasa ahadi mpaka tujumlishe hapo zote, mtu wa Mungu.
na ndio jumlisha.
Ndio.
Wana Sengerema, Mungu awabariki sana. Na waomba na viongozi wenu, mtu asije akawadanganya au mtu alichukua hapo 10,000, mimi na hela yangu. Hela ni ya Senge, sisi tumekuja kujeck up. Tumeelewana mpaka hapo?
Tumeelewana? Kwa hiyo muendeleze kanisa lenu, mkitaka kuwezeka na lile lingine kuwezeka ile ambalo mnaona nimechoka mgongo, nikasema nyumbani nipumzike kidogo. Sawa na Mungu. Mchungaji wenu atawapa utaratibu mtafanya nini, yeye ndio mwenye kanisa. Tumeelewana mpaka hapo? Mimi ninachoona mtu mwingine anataka ajitoe, ataendelea, atamwona mchungaji anaongeza kingine. Sasa hela inatosha, haitoshi, bado tuna kazi nyingine. Sana wa Mungu. Kalenda hii nguzo sikute. Sawa? Inasumbua bwana wangu wa peraga kucheza hii. Unaweza ukacheza mkanunua bomba, mkailaza bomba sio karibu bomba linaweza kukaa vizuri hapa. Isimame kule unaweka nguzo ya bomba na hapo. Yaani hapo pawe wazi kwa sababu bora kwenye kamera inakuwa ni shida. Na naomba nikupa TV, naomba hiyo TV mfanye taratibu kama nikurekebisha muifunge na leo. Jamani, pamependeza, panapendeza leo. Hela ipo. Maelekezo ndio hayo. Hela ndio hiyo. Tengeneza TV yenu muweke. Kwa kweli kwanza kanisa ni nzuri. Mimi kwanza labda ni la marumaru. Mungu awabariki mno. Tumeona watu wa Mungu mpaka hapo. Hebu tuambie hadi ni shilingi ngapi hiyo tujue. Mchungaji wao yupo, atajua na wao kama wao. Kwa kweli narudia jamani, mbarikiwe. Narudia tena, mbarikiwe. Mbarikiwe. Naomba kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Tunakushukuru kwa matendo yako makuu. Tunakushukuru kwa fadhili zako na rehema zako. Tunakushukuru kwa ukuu wako na utukufu wako. Yote haya ni kwa sababu ya mkono wako. Baba, naomba tena kulikabidhi kanisa hili mikononi mwako. Malaika waendelee kutamalaki wakilihudumia usiku na mchana. Katika Kristo Yesu Baba, tunaomba na kushukuru. Amina.
Toa 30,000.
Makofi sana, makofi sana.
Cosmas Kamazima shilingi 30,000. Karibu mama.
Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
Kwa majina naitwa Miriam Tembe na ahidi 100,000 natanguliza 50,000.
Makofi mengi sana.
Mama Tembe Miriam Tembe shilingi 100,000 hadi keshi shilingi 50,000.
Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
Kwa majina naitwa Gisela Benjamin Rugejuna, namtolea Mungu wangu 80,000.
Gisela Benjamin anamtolea Mungu wake shilingi 80,000.
Kwa majina naitwa Stewart Mlaki, natoa 20,000.
Stewart ametoa shilingi 20,000.
Kwa majina naitwa Rose Sumbo, natoa 50,000.
Moses Sungwa.
Makofi mengi sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Upendo Mhoja, natoa 20,000.
Upendo mmoja shilingi 20,000.
Kwa majina naitwa Joyce Detabura na familia yangu Grace Gideon, ninatoa shilingi 20,000.
Makofi, makofi wana wa Mungu.
Kwa Emmanuel, watu wa Mungu.
Mungu pamoja nasi.
Kwa majina naitwa Kulwa Migo, mimi na familia yangu tutachangia shilingi 30,000 kwenye lipa namba.
Amina. Wakati huo tunaomba studio lipa namba iwe na display kwenye screen yetu.
Emmanuel, watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Amon Jaruoko na changa shilingi 60,000.
Ongeza makofi, tumshangilie Mungu anayewezesha haya.
Tuongeze makofi akiwa anahesabu mchango wake.
Mimi lazima bado nitazidi kuongea. Jamani, makofi kwa Amoni. Haleluya. Labda kwa kuweka vizuri, hao tena waumini wa kanisa la Mtume Paulo wameamua kuescort wote wanaopita hapa, anasema anatangaza bwana furaha mna aseme vizuri. Sio mpaka mzee amefurahi hapa. Wote wanaopita hapa ni kanisa la Mtume Paulo Mwanza, wote wanaokuja. Wamekuja kwa gharama zao kuja kusaidia huku. Sisi watu tunabebana na wengine wako kazini. Sasa jana Rurana namshangilia, alifika kipara kimesha, hali imeshakuwa ngumu, hata nauli hana. Lakini jana nimeangalia anaingia na hali yake kanisani, ibada ya jana. Na leo naona mambo ni mazuri. Lakini anamchezeaga Mungu wake. Si mnamfahamu? Toka amemjua Mungu. Hebu mpe kidogo, mpe. Huyo, mpe. Makofi basi tu. Basi. Ni mtu aliyekuja na magonjwa. Pamoja alikuwa ananipiga vita. Ananipiga mtume huyo tapeli anadanganya watu. Mimi nitoke Romani. Nikamwambia watakuja mmoja Baada ya kuja akalipuliwa, mama alikuwa na madude kama ya Kabinda yona mama ni popo ndio analia nini?
Masenene.
Kichwa humu kichwani, mara nini? Mizigo imekwama Dubai, alishafilisika, mizigo mingine imepotelea huko. Alifika siku hiyo hiyo. Baada ya kuweka mikono, mzigo wakafuata dukani ukaletwa. Kweli sio kweli?
Kweli kweli mtume.
Mambo yakaanza kufunguka. Jana ameingia na alia yake kanisani. Lakini narudia, ni mtu aliyemwona Mungu hataki mchezo na Mungu wake. Kama ni kumchezea, kama ni kujitoa kwa alivyo navyo, kwa kweli ameijua Injili ya kanisa la Mtume Paulo kama inavyosema. Na wewe mchezee Mungu wako Bwana.
Asante sana Bwana Amoni, na kwa taarifa nzuri tu kwamba Bwana Amoni baada ya kufika kanisani akasema tofauti na kumchezea Mungu nifanye kipi kingine ambacho kitaendelea kumfurahisha Mungu. Sasa hizi ndo mpishi wa kanisani. Tarehe 1 mtamuona na Mungu atakatifu. Asante, karibu.
Emmanuel Kanisa. Kwa majina naitwa Anna Rweyemamu Patrick. Changia 20,000, lakini kwa leo naanza na 10,000, 20,000 nitatoa.
Wema ana shilingi 20,000, saizi anatoa shilingi 10,000. Karibu.